Anzia wapi?
Tunaanzia kwenye gazeti Mwananchi hapa pana habari, mwanafunzi afariki akichimba shimo shuleni.
Mm. Ilikuwaje?
Hii ni kule Geita.
Mm.
Wanafunzi walikuwa wamepewa adhabu actually kwenda kuchimba shimo ambalo hilo shimo mchanga wake utatumika kwa ajili ya kufyatulia matofali.
Mm.
Tofali.
Sasa katika nadhani ni sehemu yenye mtitio, kwa hiyo ikatokea kama wamefunikwa, wengine wakakimbizwa dispensary, lakini huyu mmoja akafariki, akapoteza maisha.
Akapoteza maisha.
Na viongozi wa serikali wakatoa maelekezo katika mkoa wa Geita, adhabu za namna hii hazipaswi kuwepo, hususan kwenda kuchimba chimba mashimo nini, kwa sababu pia pengine yanaweza katokea madhara yenye mtitio kama haya, ili kunusuru maisha ya wanafunzi.
Mm. Mm. Na unajua mashuleni adhabu zenye faida wanajua zipo. Nikisema adhabu zenye faida maana yake ni kwamba utachimba shimo ambalo litatumika kwa ajili ya kitu fulani,
Takataka.
Mm.
utalima pale lakini kwa ajili ya faida. Nataka nani tusaidie Cza. Mazingira kama haya ya mfano wa huu, yani sitaki kuizungumzia hiyo, lakini inapotokea umetoa adhabu alafu adhabu ambayo sio mara ya kwanza zinatokea, si ndio?
Mm. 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 Kabisa.
Alafu inatokea mtoto au watoto wanapoteza maisha kama hivyo, kisheria inakaaje?
Mm. Unajua kwenye sheria kuna
Mwalimu ambaye au walimu walio nani wanaweza
mm. Mm. Kuadhibiwa.
eh.
Kuna vitu viwili KP, ikitokea mtu amefanya kosa la hiyo kama labda akashtakiwa kwa jinai. Kwenye kosa kama hizo unaweza ukaenda ukashtakiwa kwa jinai, sio kuhukumiwa, kushtakiwa, si ndio hivyo?
Mm. Mhm.
Kuna vitu vikubwa viwili huwa tunaviangalia, tunasema ni elements to za offense. Kuna kitu tunaita actus reus na mens rea.
Mm.
Mens rea ni state of mind. Actus reus ni kitendo.
Mhm.
Sasa state of mind ni kwamba wakati hicho kitendo unakifanya, akili yako ilikuwa inawaza nini wewe mwalimu?
Mm.
Je, ulikuwa una nia ovu kwamba bwana wachimbe shimo wadondoke hivyo, unajua eh?
Mm.
Au ulikuwa na nia njema tu ya kwamba nawaadhibu kama ulivyosema, iwe ni adhabu labda ya kuwajenga, lakini at the same time tupate kitu ambacho ni kizuri kwa manufaa ya jamii yetu.
Mm. Mahakama inajuaje?
Mm.
Inawezaje kutambua kwamba ulikuwa na nia ovu?
Inaangalia mazingira.
Ah, inaangalia mazingira.
Inaangalia mazingira. Ni kama KP kwa mfano, ngoja nikupe mfano labda ambao unaweza kueleweka kwa wepesi zaidi.
Mm.
Let's say wewe unaendesha gari, ukagonga mtu akafa.
Mhm. Mhm.
Ukutoka nyumbani umepanga kwamba nitaua mtu.
Nikagonge mtu. Mm. Na upande wa pili iko ile tumegombana nikawasha gari na kufuata na kugonga.
Na kugonga.
Sasa ngoja niiweke vizuri ndio itaeleweka.
Mm.
Kwa wewe umeendesha, kesi imekwenda, bwana Masoud Kipanya kagonga mtu hivyo kapoteza maisha.
Mm.
Ile sisi tutasema kichwani mwake ndio tulikuwa tunasema hakuwa na bad intention, hakuwa na nia ovu.
Nia mbaya.
Alikuwa anaenda zake mjini, bahati mbaya ikatokea ajali akagonga akaua.
Mm.
Lakini mtu akaja akaleta ushahidi mwingine wakati kesi inaendelea, akasema lakini bwana yule jamaa aliyemgonga yule, kuna tetesi mheshimiwa hakimu kwamba mheshimiwa jaji kwamba yule bwana waliwahi kugombea binti sehemu, wana ugomvi wale.
Ah. Wana ugomvi wale. Hayo mengine tena.
Hapo sasa goma linaweza ikageuka kwamba aha, inawezekana huyu bwana kichwani mwake alishawaza ni unajua eh? Kwa hiyo ndo hivyo ndo vitu vikubwa ambavyo tunaviangalia. Kwa hiyo inaangalia sasa mazingira na ushahidi ambao unaletwa, then maamuzi yanafanyika.
Ila by the time mnagundua hayo kama
Mzee
Sam, tuendelee.
shasota sana.
Aha.
Gazeti Mwananchi kuna habari hapa ni boda kwa boda, hiyo wagombea urais wakanyaga mwendo kwenye lami vumbi kusaka kura za wananchi.
Mm.
Pana habari picha sehemu ya msafara ya mgombea urais kwa tiketi ya CCM John Magufuli, na kuna sehemu ya msafara ya mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Tundu Lissu, iko upande wa kulia, hii iko upande wa kushoto.
Mhm.
Polisi watoa kauli kukamatwa msaidizi wa Membe da.
Mm.
Kulikuwa kuna alianza kuongea Bernard Membe kwamba msaidizi wake ametekwa na watu wasiojulikana, lakini akawa ametoa siku tatu.
Mhm.
Polisi wamesema jana, na mnukuu hapa Lazaro Mambosasa ukurasa wa kwanza, anasema kimsingi tunaye, tumemkamata na amekamatwa akiwa anatoka safari pamoja na Membe mwenyewe.
Mm.
Amekamatwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kwa hiyo hakukamatwa mahala pagiza, alikamatwa mchana, anasema Lazaro Mambosasa.
Mm.
Okay.
Na hapa pana nukuu pia Bernard Membe akiwa anasema msaidizi wangu Jerome tunaambiwa anakabiliwa na tuhuma za utakatishaji. Ni maajabu ya maajabu.
Uliona wapi mtu anakamatwa bila hata senti moja mfukoni na bila kuwa na hela yoyote kwenye begi?